Maanani, lakini kitu ambacho naweza nikasema tu ni kwamba wakati hao walipopatikana wamepigwa na raia, hakukuwako na wakati ambapo walikuwa wamepelekwa kwa hospitali ili daktari aweze kutambua ni kiwango kigani, kiwango kipi cha maumivu walikuwa wamepata. Kwa hivyo siwezi kusema zaidi ya hapo, lakini ile ambayo tunafuata kwa sasa hivi ni kulingana na ile ripoti daktari alitoa wakati walipofanya ule uchunguzi, yani ile tunasema kwa lugha ya mayai postmortem.
Hata hivyo, tulijaribu na kumpata kijana mmoja ambaye alikuwa mmoja wa washukiwa korokoroni siku ambapo Abubakar alikamatwa mjini Malaba, na ufichuzi wake ulionekana kukubaliana na maafisa wa kituo cha Malaba, huku ukitofautiana vikali na maafisa wa polisi wa kituo cha Kondele.
Nilikuwa Malaba Police Station na ilikuwa mwendo wa saa 9 jioni. Nilisikia kelele, baadaye nikaona mabusu wanaletwa. Wakati hiyo nilikuwa sel, kwa sel ndani. Nikasikia kelele, tukasikia kelele. Baadaye tukaona mlango inafunguliwa, wenzetu wanaletwa pale ndani. Na watu walikuwa wanasema ni mambo ya magari sijui nini. Baadaye huyu jamaa, hao jamaa akaingia ndani. Huyu jamaa mwingine alikuwa na hasira sana. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Abu. Akawa anataka kugombanisha wale ule alikuwa na yeye. Akimuuliza, bwana, mnaniitia gari na ni gari ya wizi.
Aidha, kijana huyu alituarifu jinsi alivyowasiliana na Abubakar kabla ya wafungwa hao kuanza safari yao ya mwisho kuelekea Kondele saa 1:30 jioni ya Februari 7.
Alikuja Abu akitembea vizuri tu. Huyu kijana mwingine ndiye alikuwa ameumia mkono hizi vidole karibu tatu hivi. Hatujui nini ilimuumiza, but alikuwa ameumia hizi vidole. Huyu kijana walikuwa na yeye. Lakini Abu naye hakuwa na injury wala nini, wala hakusema mara kuna askari wamemguza mara nini, hapana. Yeye hakuguzwa mahali. Baada ya saba jamaa aliitwa nje, Abu kuitwa nje, akarudi ndani akatuambia sasa naenda, wanasema wanatupeleka Kisumu. Kitu masaa 1 wanatupeleka Kisumu, na wacha niwaachie namba yangu, mnaweza jiulize jamaa wangu juu hawajui mahali niko. Kesho yake sasa Jumatatu, kuna jamaa aliletwa hapo, ni alikuwa mlevi, akatuletea, akakuja na simu, alipita naye mpaka ndani, tukamwomba simu, ndio nikapigia ndugu yake simu, nikamweleza tulikuwa na jamaa anaitwa Abu hapa Malaba, lakini ametuachia namba ya simu na amepelekwa Kisumu. Tukaendelea kukaa sel, ilikuwa Jumatatu sasa. Tukaendelea kukaa kwa sel. Kitu saa 5 akatupigia simu akatuambia Abu alikuwa na alama yote, kuna injury yote alikuwa nayo kwa sel? Nikamwambia hapana, kweli hakuwa nayo. Abu tulikula naye vizuri, akatuaga mzuri, akaenda akatupa namba ya simu ya mtu wa kwao.
Hakuwa amejeruhiwa kwa njia yoyote wala?
Hapana, hakuwa na alama mahali popote. Akatuambia Abu ameuawa. Nikampa jirani ule mabusu, kuna jamaa tulikuwa naye hapo kwa sel, nikampa simu, hebu mwambie huyo Abu alikuwa na alama yote. Jamaa akasema hapana, kweli hakuwa nayo. Sisi ndio tulikuwa ndani pale kwa sel na tulikuwa na yeye. Akata simu akatuambia Abu ameuawa. Tulishangaa sana. Na wakati Abu alikuwa anatoka sel, kuna sauti ilitoka pale. Wakati alitoka sel, kuna sauti ilitoka. Sasa akiwa ametoka sel ndani, ako nje, kuna sauti ilitoka nje, ai, mnaniua. Sauti ikatoka pale, jamaa akasema hao wanaenda tu kuuawa.
Maaskari wenyewe.
Wale maaskari sasa asema hawa wanaenda tu kuuawa.
Kwa kukosa majibu juu ya kifo cha uchungu cha mmoja wao, familia ya Abubakar Mohammed imeiandikia barua mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA na vitengo mbalimbali vya serikali, huku ikionekana bayana kuwa mmoja wao Mtu aliyefahamika kuwa mtulivu na asiyekuwa na historia potovu aliuawa katika mazingira ya kusikitisha.
Kutoka nimjue, sijasikia kwamba amechokoza mtu na sijasikia kwamba amekamatwa. Sasa mimi kushtuka kwangu ni ya kwamba amekamatwa na maafisa wa serikali ama maafisa wa polisi, na baadaye nasikia ameuawa kinyama na maafisa wa polisi.
Kulingana na polisi wa Kisumu, wanajaribu kukwepa na kusema kwamba huyu Abubakar alipigwa na raia. Hiyo haiwezekani kabisa, kwa sababu kama ingekuwa kwamba raia ndio walimpiga, je, angekaa hapo kwa police station ya Malaba kuanzia saa 7 wakati alishikwa mpaka saa 1:30 kama amewekwa bila kupelekwa hospitali? Hiyo haiwezekani.
Huku jamaa zake Abubakar Mohammed wakizidi kusubiri haki kutekelezwa, bado wanakumbwa na changamoto kadhaa, haswa ikikumbukwa vizingiti mbalimbali ambavyo wanadai vimewekwa katika barabara yao, barabara ya kutafuta haki na ukweli juu ya kifo cha mpendwa wao.
Ni vibaya sana kwamba shirika letu la Police Service ambalo limewekewa na katiba yetu kulinda haki za binadamu, ndio hilo hilo shirika, watu wenye wanafanya hapo ndio hawa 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 ambao wanatoa hizo haki ambazo zimewekwa na katiba yetu. Haki ya kwanza ikiwa haki ya uhai, haki ya pili ikiwa kwamba haki ya fair trial. Hapa polisi walijifanya hao ndio complainant, hao ndio witness, na hao ndio judge, na pia hao hawa hao police ndio executioner. Yani wamechukua all the arms of government wameweka pamoja, they declare wanafanya Abubakar akuwe guilty na kumuua immediately bila ya kumpeleka kwa njia zinazostahili ambazo ni njia za kisheria.
Na mimi nataka niulize swali moja Inspector General wa polisi, kwa sababu sasa yeye ndio mkuu wa polisi. Polisi akienda kwa police station kuchukua mtu na anaandika kwa OB ya kwamba nachukua mtu ambaye ameumizwa na raia, ni hatua gani polisi inafaa fanye? Hatua ambayo polisi inafaa fanye kabla achukue huyu mtu ni hakikisha ya kwamba huyu mtu amepelekwa hospitalini apate matibabu, ndio waone kama wanaweza endelea na safari yao. Lakini wao wameandika pale tunachukua watu ambao wamepigwa na mob justice, na ile hali ndugu yetu alishikwa saa 9:30 na akakaa kwa cell kuanzia saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 mpaka saa 1:30 alipokuwa anachukuliwa na mapolisi wa Kondele. Somebody who is seriously injured by the mob justice, you take him to the hospital ama unamweka kwa cell for 5 hours akingojea transfer kutoka Malaba kwenda Kondele. Hiyo inadhihirisha ya kwamba polisi ndio walihusika kwa kifo cha ndugu yetu, na sisi kama familia we will not let it go. Tutafuatilia mpaka tuhakikishe ya kwamba familia yetu inapata justice.
Tulikuwa tunaona serikali iingilie, manake polisi wamejichukulia, mbona wanachukua sheria mikononi mwao? So tulikuwa tunaomba at least watuangalie, manake ameniacha watoto wadogo sana.
Siku zimegeuka kuwa miezi, huku familia yake Abubakar Mohammed ikizidi kungojea haki kutekelezwa kutokana na mazingira ya kifo chake, na huku pia ikitarajia ripoti kamili kuhusu kilichosababisha kifo cha mpendwa wao. Robert Wanyonyi, makala ya Kisima cha Hangaiko, KTN Leo.